Hi, utakwenda kujifunza maneno mawili ambayo yatachukua Kiingereza chako kwenye next level, okay? So na neno letu ya kwanza ni hapa. Generous. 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 Generous ni mtu ambaye yuko tayari kupana vitu, inaweza kuwa ni pesa, muda ama kitu chochote kwa bure kuliko kupewa. Yaani ni mtu ambaye anapenda kupana kuliko kupewa. Yaani ni mtu ambaye anapenda kupana kuliko kupewa. Yaani mtu ambaye anapenda sana kusaidia kuliko kusaidiwa sana. Yaani ndio tunamuita generous kwa Kiingereza. Generous. Example unaweza kusema she is very generous with her time. She is very generous with her time. Maana kwamba anapenda kupana muda wake sana. Anapenda kupana muda wake sana. Kwa hiyo ukisikia wanasema generous anamaanisha kwamba kupana sana, ni mtu ambaye anapenda kupana sana. Okay? Ya pili ni arrogant. Arrogant. Arrogant inamaanisha arrogant, ukisikia wanasema arrogant wanamaanisha kama vile ni mtu ambaye anajiona yeye ni mzuri sana. Yaani anajiona yeye ni mzuri sana kuliko watu wengine. Kwa mfano ukikuta ako sehemu, yani anajiona yeye ndo yeye, yani anajiona yeye ndo mzuri, yeye ndo ako na kila kitu, yeye ndo ako hivi, yeye ndo vizuri, yani kila kitu, yani ako na all rights, yani ako na vyote, yani vitu vyote vizuri ni yeye ndo ako navyo, wengine hawana. Huyu mtu tunamuita arrogant kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Yaani ni mtu ambaye anajiona kwamba yeye ni mzuri kuliko watu wengine. Tunamuita arrogant. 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 So wewe utia maneno mawili kwenye vocabulary yako ili uweze kuona ku sound natural, okay? Bye.